Mzee Ndimu, mzee wa kukata shombo. Unapohitaji kuoa lazima uwe makini. Si unaona kama sisi wajumbe tumeoa, tunaheshimika, tumepewa mpaka ubalozi wa nyumba kumi. Unafikiri masiara?
Allah!
Unanisikiliza?
Nakusikiliza mimi bwana wewe.
Vipi, miaka 50 mzima kweli wewe?
Mimi mzima.
Tafuta mke. Umeona mimi ninavyofaidi, nakula bata. Ndio maana nakuhamasisha uoe. Mimi nakula bata, napikiwa, nafanyiwa masaji, umenielewa? Na kitanda, nafuliwa nguo. Wewe unafanya nini zaidi ya kuzurura zurura? Tushauri yako.
We, unafanya nini? Unafanya nini mume wangu? Ah, vyombo umeosha? Ah, twende kaosha vyombo haraka.
Sijaosha mke wangu. Ndio.
Haraka.
Haya.
Unafanya maneno maneno ya shombo tu baada ya kuosha osha vyombo mimi namleta ujinga hapa. Pumbavu nini? Twende huko.
Wakaolewa kaoa. Mateka.
Mapenzi.
Mapenzi mateka.
Twende kaosha vyombo. Kigoda kipo pale kaosha vyombo, mimi nimechoka sasa kuuza sabuni.
Sasa mke wangu.
Nimezunguka mitaani huko, kigoda nishaweka hicho hapo.
Sasa mke wangu, kwa nini nimebisha?
Hicho hapo. We, kaa.
Sijabisha.
Kaa hapa. Wewe hebu njoo na tenga langu. Nimeuza sabuni zote zimeisha.
Allah! Allah! Allah!
Mke wangu ananipelekesha kama mimi nimebisha. Mimi sijabisha.
Ngoja nikukalie kwanza.
Mke wangu.
Nikuangalie vizuri vyombo unavyoosha. Na mimi nimechoka kama ulivyochoka wewe. Wewe kwanza hujachoka kama mimi.
Mke wangu.
Wewe umefanya kazi kwa kijiweni, ukawa ukunywa unywe. Kazi unafanya umbea tu pale.
Hamna.
Mwanaume mzima umekaa na mwanamume mwenzako. Angalia mwanamke. Kidumu chote kimeisha hichi. Imebaki hii hapa tu kidogo. Na hapo tu nilichoka kutembea, nilikuwa na viwaza vyombo. Osha vyombo vizuri vya vitakate.
Unajua nini mke wangu? Kiukweli kijiweni hakuna issue.
Eh?
Kijiweni hakuna mpango.
Eh.
Mpango kama huu unaosha vyombo vizuri mke wangu, au sio?
Hapo ndo napenda.
Mimi nakupenda mke wangu, yani hata bila kunipelekesha, yani ulivyo tu umeniloga. Ulivyo tu umeniloga. Kila siku najiuliza, nikupe nini mke wangu? Kitu gani unapendelea?
Mimi nataka mume wangu nitandikie kitanda, unifulie nguo, unitandikie shuka kitandani kwa safi.
Ah.
Maji ya kuoga uniichikie, pelekea chooni nikakoge basi wewe.
Hivyo nitakuwa nimekuteka. Kidigo, mtu gaga, mtu gaga, mtu wa kidigo ndio mimi mama, nitakutandikia.
Yaani ndo napenda makata nitakushuma.
Ah.
Yaani hayo ndo mambo nayoyapenda.
Sawa mama. Kwanza
Yaani nikirudi kama hivyo nikirudi mambo yanaenda.
yanakuwa mambo hadharani, mambo mkide.
Mimi nikikaa ndani hapo nalala tunakusubiria tu mume wangu.
Afu mke wangu yale mafuta yameisha. Yale ya kujipaka.
Mafuta yameisha.
Naenda Kariakoo, naenda Kariakoo.
Ukienda ninule mwangu losheni.
Losheni
Nipake pake kidogo na mimi niweze kutoka.
namba 1, namba 2.
Namba 1.
Ah, unataka fasta tu ng'ae. Sawa mke wangu.
Kama hivyo mume wangu la kama nini. Mimi ndo napenda kama hivyo.
Haya mke wangu, kapumzike, mimi nakuja kukunja nguo.
Haya.
Nakuja kukunja nguo ndani huko.
Haya, sijali.
Usiwaze imeisha, wewe nenda ndani kalale, mimi nakuja kutandika, kukunja nguo kila kitu.
Haya, mume wangu, ngoja niende.
Haya.
Nikahesabu makoto yangu.
Au sio? Nani atakayekubali amuache? Mke wangu japokuwa ananipiga, ananidunda, ananipelekesha, lakini nampenda, siwezi kumwacha hata siku moja.
Allah!
Mapenzi. Napendwa na mke wangu, napewa mahaba. Hehe, babu la kidigo na mama wa Kizalamu. We, babu la kidigo limezidiwa. Mama ananipelekesha kama nini? Mapenzi, mapenzi, mapenzi raha. Kitu kiko wapi hichi hapa?
We boya.
Koma wewe. Toka hapa. Tena ukome.
Baba. Baba.
Toka nakwambia.
Gwaride lo baba mateka wewe.
Nenda huko tena ukome. Pumbavu, toka huko.
Nendo nioe.
Bafu. Utaka hivyo hivyo miaka 50 hujaoa.
Abola.
Taenda kunitangaza yule, sio atatangaza yule naye redio mbao yule.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana.